Kwa mzee rasmi nafasi yako na wewe kama una machache, lakini kwanza ujitambulishe kama mzee wa chama kata ya Mbuchi.
Kwa kawaida mimi natumia vile vile ninavyotumiaga. Kwanza nasema salamu alaykum wageni wetu. Alafu pili, kabla sijatoa yale maelezo yangu, kwa tabu na dhiki iliyokukuteni kufika kwenu, tunatoa shukurani za dhati. Sina budi kwanza ni kuombeeni dua, mukae salama hapa na tufanye mambo yetu salama na murudi salama na muzidi kupanda ngazi baada ya ngazi, na mtukumbuke leo na siku nyingine na siku nyingine. Hapa tulipo tunakereketwa sana, mnyorozi na tuuma. Sisi tuliobaki muhakikishe kwamba ndo watu madhubuti barabara, si watu wa kuyumba yumba. Kama watu ambao waliingia kwa niaba ya kutafuta kula, si hatukuingia kwa kutafuta kula. Sisi tumeingia kwa kutafuta maendeleo ya nchi, ndio nia yetu. Sasa kitu cha kwanza tu ningependa nizungumze, nasema kwamba mimi ninasikitika au tunasikitika kata ya Mbuchi au tunalia, mmetutupa. Nyinyi wakubwa kuja kwenu sisi ndio katika kututia hamasa mzuri, lakini mkibaki kimya ndo kwa maana wengi walisambaratika. Sasa anasema nisipoteze muda kwa kuwa tuko wengi, na kuombeni kila la kheri, mujitahidi kila mara mnakuja tena, muje kwa wingi, muje wakubwa. Naona sina zaidi, nisipoteze muda.
Asante mzee wa chama. Kwa kumalizia sasa nafasi ya jinsia, kuna mzee hapa na wewe utajitambulisha na yale yako machache.
Assalamu alaikum. Bila kupoteza muda, mimi nina furaha kubwa na nina shukurani kubwa kufika kwa viongozi ngazi ya taifa. Nitakuwa na nafasi ya kuongea na wanachama wangu. Mimi ni mzee wa CUF, au naweza kusema mzee kwa sababu ndo nipo katika chama, sibabaishwi, siumbishwi. Lakini ninatoa machache. Chama cha wananchi CUF, viongozi ngazi ya taifa mmetutupa na ndo imekuwa chachu ya kupatikana kero ya chama kusambaratika. Tumepatwa na misukosuko 2016 17. Chama hakijafika kuja kuwatuliza wananchi na kuwapa amani na kujua walipatwa na matatizo gani. Wananchi wameingia hofu. Tumeingia na wimbi la kununuliwa wanachama wetu na kusambaratishwa. Kilio pa kukipeleka hatuna, tunakifikisha ngazi ya wilaya. Tukaamua tupambane wanachama tuliobaki tukiwa na mwenyekiti wetu wa wilaya aliobaki, mufike ngazi ya taifa tuje kujua tatizo la chama ni nini. Mnazisahau kata ambazo ndo mtaji wa chama cha CUF ambacho kiliingiza vitongoji 7, serikali za kijiji 2, miaka 10, diwani au madiwani, lakini ndo tarafa ambayo inayosahauliwa. Kwa hiyo mtaji wote umeshaondoka, inabidi tuanze upya. Kufika kwenu tunahitaji mazungumzo ya amani na ya moyo na kutuondoa hofu kuhusu uchaguzi ujao. Asanteni, sina zaidi.
Asante sana. Sasa maiki ndio kwako.